Karibu katika simulizi fupi itwayo Mwathirika. Simulizi iliyotungwa na kuandikwa na ndugu Idi Siraji, anapatikana kwa nambari za simu 0746 2064 28 na kusimuliwa kwako nami Abra Tuesday. Unaweza kunipata kwa WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Ni mwathirika. Kwanza huanza mshtuko wa moyo pale unapopokea taarifa kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hofu kutawala, kisha hupoteza tumaini na furaha, ukijiona ni mtu wa kufa muda wowote, na pengine kwa kupoteza tumaini, basi huamua kusambaza maambukizi katika jamii ili nawe uondoke na watu wako. Mungu azilaze mahala pema roho za marehemu waliopoteza uhai wao katika mkasa huu wa mwathirika. Awafute machozi na kuwapa furaha watu wote wanaoishi na maambukizi ya ukimwi. Simulizi hii imeandikwa na ndugu Idi Siraji na kusimuliwa kwako nami Abra Tuesday. Nilisahau kuwa hakuna furaha inayodumu milele hapa duniani. Niliona nina bahati kubwa iliyoje kupendwa na mtu niliyempenda sana, na niliona sasa ulikuwa wakati wangu wa mimi kuyaanza maisha mapya ya mume na mke. Kumbe Mungu alikuwa amepanga la kwake. Nilichokiwaza mbele yangu ilikuwa ni kuishi maisha ya furaha na upendo kutoka kwa mpenzi Isabela. Sikufikiria hata mara moja kama ndoa ile isingefungika, kwani nilijiamini sana mbele ya upendo mkubwa uliojengeka baina yangu na Isabela. Nilisahau kabisa kila unachoupanga wewe, naye Mungu anapanga lake. Isabela alikuwa mwanamke pekee aliyenipenda sana katika hii dunia, licha ya kuwa mimi ndiyo mwanaume wa kwanza kuujua usichana wake. Mimi nilikuwa mwanaume pekee kwenye swala la mahusiano kwake. Mara nyingi Isabela aliwahi kuniambia tangu aingie kwenye ulimwengu wa mahusiano, mimi nimekuwa mwanaume wa kwanza kwake na hakuwahi kujaribu mwanaume mwingine. Maneno ya Isabela yalinifanya nifurahi sana na kujiona ni wa pekee kwa kukabidhiwa moyo na msichana mrembo Isabela. Tangu nilipokuwa naye katika shule ya sekondari mpaka anafika chuo hakuwahi kunisaliti, ila mimi nakiri kwamba mara kadhaa nilimsaliti na kuchepuka na wasichana fulani. Hii ni kutokana na wanaume tumeumbwa kutamani. Isabela alipokuwa chuo mwaka wa pili, aliniletea habari yeye ni mjamzito, amenasa na ujauzito kutoka kwangu. Ile ilikuwa habari njema kwangu na kwake pia, kwani Isabela alithibitisha wazi furaha yake ya kubeba ujauzito niliyompa, na hakuwa tayari kuitoa hata kwa kulazimishwa. Kwa kuwa yeye alikuwa yupo chuo na mimi nilikuwa ni mwajiriwa wa kampuni moja kubwa ya biashara hapa nchini. Mimi na Isabela tulipanga kufanya mikakati ya ndoa ili tukaishi maisha ya mume na mke na mtoto azaliwe ndani ya ndoa. Ila inabidi mpenzi wangu Doto tukapime afya zetu kwa ajili ya kiumbe kilichomo tumboni mwangu. Mpenzi wangu Isabela aliongea kwa sauti ya upendo. Kweli mpenzi wangu, ila subiri zipite wiki mbili nimalizie majukumu ya kiofisi. Sawa mama Kijacho? Nilimjibu kwa furaha. Sawa Doto, ila naomba hiyo siku tukapime kwenye ile hospitali anayofanya kazi kaka yako Kurwa. Isabela aliongea na kuitaja hospitali ambayo pacha wangu Kurwa alikuwa dokta pale. Kwani sisi katika familia yetu tulizaliwa mapacha wawili. Naam, mapacha wa kufanana sana. Tulikuwa tunafanana sana, usingeweza kututofautisha kiurahisi. Yeye aliitwa Kurwa nami niliitwa Doto. Basi bwana, hatimaye ile siku tuliyopanga tukapime kujua afya yetu ilifika. Mida ya saa 5 asubuhi tulifika kwenye hospitali ambayo kaka yangu Kurwa alikuwa dokta mkubwa kwenye hiyo hospitali iliyosifika kutibu vizuri japo kwa gharama za juu.
Tuliingia kwenye ofisi ya Kurwa ambaye tulimkuta akipulizwa na kiyoyozi. Baada ya salamu na maongezi mawili matatu, basi ndugu yangu akaweka sawa vifaa vyake ili zoezi lililotuleta lianze. Kwanza alianza kumpima Isabela ambaye hakuonekana kuwa na wasiwasi hata kidogo. Ah, shemeji yangu Isabela, we huna tatizo, damu yako ni safi kabisa, aliongea na kumpa mkono wa hongera. Mpaka hapo sikuwa na wasiwasi hata kidogo. Kama Isabela hana, mimi naupataje? Nilijipa moyo, kisha kaka yangu Kurwa aliyenizidi saa moja kuliona jua katika kuzaliwa kwetu akanipima, na kabla hajatoa majibu alionekana kushtuka na kuwa kama haamini anachokiona. Vipi kaka? Nilihamaki. No, I think some mistake, alijibu, kisha akarudia tena kunipima na kuangalia vipimo vyake. Ghafla sura yake iliingiwa na simanzi na mfadhaiko mkubwa, huku safari hii machozi yakimlenga. La haula, vipimo vilisema mimi nimeathirika. Hakuna aliyeweza kuikabili simanzi iliyoletwa na vipimo vilivyothibitisha kuwa mimi ni mwathirika. Isabela alichanganyikiwa, na muda huo pacha wangu alikuwa kainamia meza yake ya ofisi. Sasa niliona dunia inazunguka kwa kasi kiasi cha kufanya nihisi kizunguzungu. Ina maana kati ya Jessica na Mariamu mmoja wao ameniambukiza virusi. Nilijiuliza na kuwakumbuka wasichana wawili niliochepuka nao kwa wakati tofauti mwezi mmoja nyuma. Nikahisi kitu kizito kimenikaa kooni. Nikajikuta nikisimama na kupiga hatua. Doto, why? Nani kakuambukiza? Isabela aliuliza huku akilia. Nilishindwa kuvumilia, nikafungua mlango na kutoka nje ya ofisi. Kurwa akijaribu kuniita, lakini sikugeuka nyuma. Nikashusha ngazi za hospitali ile na kuelekea nilipoegesha gari. Haraka nikatoweka eneo lile. Naam, nilikuwa nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hili halikuwa pigo kwangu tu, lilikuwa hadi kwa baba na mama niliowahuzunisha sana, japo walijitahidi kunipa moyo na kuniambia ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Lakini pamoja na kunipa moyo, huzuni yao ilionekana wazi. Nilikata tamaa kwa kila kitu, lakini kila nilipomfikiria Isabela, moyo wangu uliuma sana, na alinipigia simu mara nyingi, ila sikupokea, kwani sikujua nimweleze nini. Mara nyingine kaka yangu Kurwa aliniletea simu akiniambia kuwa Isabela anataka kuongea na mimi, lakini nilikataa kabisa. Hatimaye nilifanya maamuzi, nayo yalikuwa ni kumtumia ujumbe wa maandishi mpenzi wangu mpendwa Isabela. Ujumbe ulikuwa ni wa kumwomba msamaha Isabela, nikimwambia ajitahidi kusahau kuhusu mimi, mwanaume nisiyekuwa na bahati, na nikamsihi atafute mume mwingine ambaye ataishi naye pamoja na mwanangu atakayezaliwa hapo baadaye. Ila iwapo kama itatokea mume wako akawa hampendi mwanangu, haraka sana mrudishe nyumbani. Ni hayo tu mpenzi Isabela, najua jinsi gani umeumia, ila hata mimi naumia sana, huenda zaidi yako. Please, usitoe hiyo mimba, maana mtoto atakayezaliwa ndiye atakuwa kumbukumbu yetu sote wawili. Baada ya kumtumia ujumbe huo, nilizima tena simu na kuitoa laini na nikaweka laini nyingine mpya. Nikaendelea kufanya maandalizi ya safari yangu, safari ya Arusha. Ndiyo, nilikuwa nimechukua maamuzi ya kwenda kwa bibi yangu Arusha. Kutokana na hali hiyo, niliona bora nikapumzishe akili yangu kwa bibi. Saa 10 ya alfajiri ya siku iliyofuata, nilitoka nje ya geti letu nikiwa ndani ya gari la Kurwa. Mama na baba waliniaga huku wakinisihi nisichukue maamuzi yoyote mabaya, kwani wao wananipenda sana na kuathirika sio mwisho wa uhai, ila nikifuata masharti nitaishi vizuri sana. Ndugu yangu Kurwa alinipatia vidonge vingi sana vya ARV. Mdogo wangu, ukifuatisha masharti ya vidonge hivi utaishi maisha marefu, pengine kutupita sisi. Kurwa alinisihi, wakanipeleka stendi na kuniacha ndani ya basi nikielekea Arusha Na wao wakarudi nyumbani. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi hii ya Mwathirika, kama ilivyo ada na kawaida yangu ni kuwaletea mikasa na simulizi za kweli zinazotokea katika maisha yetu ya kila siku. Lengo ni moja tu, kukufanya uelimike, uburudike na ujifunze. Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Mwathirika. Asante.